Barabara mtazamaji wa Alasiri Lounge, tayari hapa studioni tunaye rais wa TIQS Bwana Bernard Ndakidemi. Furaha kubwa sana kukutana nawe leo Bwana Bernard Ndakidemi. Karibu sana katika Alasiri Lounge.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Naam.
Bila shaka hata Balkis naye anakukaribisha.
Nashukuru. Shanikaribisha vizuri sana.
Mbona unataka kunisemea ndugu yangu? Eh?
Bado naona unamwangalia mgeni.
Tumezoea kusikia kuna dokta, kuna profesa, kuna wakati mwingine kuna wanajiita CPA, kuna mawakili, utasikia advocate. Hii QS hatujaizoea sana. Eh?
Sawa sawa.
QS Bernard ina stand kama hivi hizi zingine tulivyozizoea?
Ndio, QS maana yake ni quantity surveyor.
Okay.
Na kwa Kiswahili mkadiriaji majenzi.
Mkadiriaji
majenzi. Na sehemu nyingine wanaita cost engineer. Kwa hiyo ni kifupi cha quantity surveyor, ndio maana inaanza kabla ya jina. Na ili mtu aweze kutumia QS lazima awe amesajiliwa na ameidhinishwa na bodi
kama daktari.
Ndio.
Au advocate.
Kama quantity surveyor ili uweze kutumia QS.
Yani natoa mfano wa haya mengine ambayo sisi tumeyazoea.
Ndio, ni taaluma, kwa hiyo inawakilisha taaluma ya ukadiriaji majenzi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tukilianza jina pasi na kutanguliza QS itakuwa ni kesi hiyo.
Ni kesi. Kitaaluma lazima utangulize kuonyesha utaaluma ile pale.
Sawa, QS Bernard, siku za hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na miradi ambavyo inatekelezwa. Tumeona kwamba shule mara sijui milango haipo katika ubora, mara sijui ukuta unadondoka, mara sijui wanafeli wapi wataalamu katika ujenzi.
Asante sana. Mimi nafikiri hilo swala la ukuta, ubora, gharama, nafikiri kubwa zaidi ni kutotumia wataalamu. Kwa sababu wataalamu wana sheria ambazo zinawasimamia na wanawajibika kisheria kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa katika ubora kama ilivyoainishwa kwenye mikataba.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea umemkabidhi mwalimu asimamie shule na sio taaluma yake, taaluma yake ni kufundisha, usitegemee kupata ubora ambao unatakiwa, kwa sababu kwa mfano katika majengo kuna taaluma 4 au 5 ambazo zinahusika ili mradi uweze kukamilika katika ubora unaotakiwa.
Okay.
Ndio.
Na unadhani sasa nini kifanyike?
Mimi nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba miradi yote inasimamiwa na wataalamu husika, kwa sababu kuna kama ni mradi wa ujenzi wa barabara, wa maji, kuhakikisha kwamba wataalamu wote husika ambao wanatakiwa kuwepo kwenye mradi wawepo. Hiyo kwa sababu wale wanawajibu kisheria na ni taaluma yao, na hiyo itasaidia miradi yote ipatikane katika ubora ambao unatakiwa.
Mnategemea kufanya nini kwa siku ya Jumamosi? Maandalizi ni nini hasa?
Kwa siku ya Jumamosi kutakuwa na tunaita QS Day.
Okay.
Yaani ni siku ambayo taasisi yetu ya wakadiriaji majenzi, yani Tanzania Institute of Quantity Surveyor ilianzishwa. Tunatimiza miaka 36 tangu kuanzishwa, ambayo ni jumuiya.
Na mpaka leo bado tuna majengo ambayo hayana ubora, japo mpo.
Majengo yako kama nilivyosema awali, ubora unaweza ukatokea ukakosekana kwa kutoshirikisha wataalamu. Lakini naamini tukishirikishwa.
Sawa sawa, tutaendelea. Tulikujuza kuwa Rais Samia anamsubiri mgeni wake Rais Paul Kagame ambaye sasa tunaona kwenye picha kuwa ameshawasili Ikulu. Na bila shaka kitakachoendelea hapo ni mazungumzo ya kwa wao wenyewe, lakini pia hapo baadaye pia watakuja kuzungumza na vyombo vya habari na pia tutakuwa mubashara kuangalia kile ambacho kitaendelea. Kumbuke kuwa Rais Paul Kagame atakuwa hapa kwa ziara yake ya kikazi ya siku mbili, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa tangu Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Na nikumbushe pia mara ya mwisho marais hawa walikutana pale ambapo Rais Samia alipozuru nchi ya Rwanda kwa mwaliko rasmi kabisa wa Rais Paul Kagame mwaka 2021. Kwambie tu kuwa tutaendelea kuangalia kile ambacho kitakuwa kinajiri hapo Ikulu kwa ugeni huu ambao Rais Samia ameupata. Yes, QS, tuendelee.
Asante sana. Ndio.
Ulikuwa unatuambia Miaka 30 na ngapi mnatimiza?
36 tangu kuanzisha kwa taasisi yetu ya wakadiriaji majenzi, yani Tanzania Institute of Quantity Surveyors. Kwa hiyo tunakutana kubana kama wanataaluma ya ukadiriaji majenzi pamoja na waalikwa wengine kujadili mambo yanayohusu fani yetu, namna ya kuboresha, kushauriana na kushirikiana pia na wakadiriaji majenzi ambao ni vijana na wanafunzi na kwa ajili ya kuwashauri, kuongea nao. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu sana kwa taaluma yetu.
Okay. Nilitaka kufahamu tu kwamba itakuwa ni siku ya namna gani hii, kwa sababu wakadiriaji majengo ndiye nyinyi.
Ndio.
Lakini washiriki haswa ni kina nani?
Washiriki ni wakadiriaji majenzi pamoja na taaluma nyingine ambazo kwenye ujenzi pamoja na jamii ambao tumewalika, na pia kutakuwa kuna watengeneza bidhaa ambao za ujenzi nao ambao kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao pale. Na kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku ya kipekee. Pia tutakuwa na vitu mbalimbali, tutakuwa na hotuba za kuwashauriana na tutakuwa tuna burudani, michezo kidogo kwa ajili ya kutuweka pamoja na kuongeza na kudumisha zaidi umoja wetu.
Ripoti si hii tu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zimekuwa zikionyesha miradi mingi sana ikitekelezwa chini ya kiwango. Na imekuwa kama ada hivi, yani kwamba jambo la kawaida kila mara unakuta kuna halmashauri ambazo zinapokea ripoti chafu kwa sababu ya kuto kutekeleza miradi inavyotakikana. Nyinyi kama QS, ma quantity surveyors ambao mnaweza kuangalia ubora pamoja na gharama wa miradi, mnaweza kuishauri nini serikali?
Sisi hapa nafikiri tunaishauri serikali kwamba ihakikishe miradi yote kama nilivyosema awali, kwanza wataalamu husika wanawepo, kwa sababu miradi ya ujenzi kawaida haiendi moja kwa moja, ina mabadiliko, ina nyongeza, lakini zote zile zinatakiwa zifanyiwe kazi na zilipwe kimkataba kwa kuzingatia mkataba mama, na kama kuna mabadiliko kwenye utekelezaji basi yafanyiwe kazi na yathaminishwe na yalipwe kutokana na kufuata mkataba, na kama kuna nyongeza ya kazi pia mkataba mama ufuatwe, na ili pande zote mbili ziweze kupata haki zao, na hiyo ikifanyika basi nafikiri hizo mapungufu hayo yataondoka. Na kuhusu ubora, nafikiri ubora kama nilivyosema awali, kwenye ujenzi kuna fani kama nne. Kuna mtu ambaye anasimamia jengo ubora, jengo hakikisha jengo limesimama, mwingine anahakikisha jengo ufanisi wa jengo, kuna mwingine anahakikisha huduma kwa maana ya maji na umeme ziko sawa sawa, mwingine anahakikisha mikataba na gharama za ujenzi inafanyika sawa sawa. Kwa hiyo hawa wote wakihusika, naamini hizo hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali zitapungua au zitapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa maana hiyo hawahusiki vile ambavyo inatakiwa.
Kwenye miradi mingi ambayo ukifuatilia kwa makini utakuta miradi mingi ambayo ina hoja, kuna mapungufu labda ya wanataaluma, lakini kama wakihusika, kwa sababu kuna taratibu na taratibu zimefuatwa, hizo hoja hazitakuwepo.
Ni miradi mingapi ambayo wewe binafsi ushawahi kuiangalia na ukaona miradi hii haiendani na gharama husika?
Siwezi kusema mimi binafsi ni miradi hii kwa sababu lazima uwe una
Si lazima iwe ya kiserikali. Hata ile tu ambayo umeweza kuhusika kwa namna moja au nyingine.
Ili useme mradi huu uendani na thamani hii, lazima ujue kwanza nini kilikuwa gharama ya awali ya ule mradi. Kwamba kwa sababu kama nikisema nimeweka kitasa kitasa hiki ni cha shilingi 50,000, lakini inawezekana mkataba ulikuwa unataka kitasa hicho hicho, maana kuna cha shilingi 50,000 lakini cha shilingi 500,000. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba ujue mkataba wa awali ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka hiki ambacho kimewekwa au ulikuwa unataka ubora wa hali ya juu na gharama zaidi? Kwa hiyo hicho lazima uwe nacho ili uweze kusema mkataba mradi huu hii gharama sio sawa sawa. Lakini kama viliwekwa vile vile vya gharama ndogo na ndio gharama yake, basi utasema ni sawa sawa kwa mradi huu. Vinaendana.
Naam, QS, malalamiko hayo tumeyashuhudia yakichukua kasi sana hivi karibuni na hasa kupitia hiyo miradi. Labda la msingi hapa tupe elimu tu leo, kwa sababu wengi katika sisi tunaotoa hayo malalamiko yawezekana kabisa tukawa hatuna elimu hiyo ya QS.
Ndio.
Lakini tunaona kabisa mradi ambao tunatajiwa kwamba umegharimu shilingi bilioni 1.
Ndio.
Ukiutazama kwa macho unaona kama haukidhi hivi. Ndio haya unayoyazungumza.
Ndio hayo ninazungumza kwa sababu Kuna mradi, kwenye mradi kuna vitu vingi. Ndio maana nimesema kwenye mradi kuna mkataba na ule mkataba umeainisha kila gharama ya kila kitu hadi kufikia hiyo bilioni 1 unayosema. Kwa hiyo inawezekana kule kuna ndani kuna vitu vingi. Kwa hiyo ukishaangalia na vile vitu vimewekwa vya aina gani. Kwa sababu usiangalie tu ukubwa. Inawezekana ni kitu ni kikubwa lakini kimewekwa ndani kitu ambacho ni cha gharama kubwa. Na kinaweza kingine cha size hiyo hiyo lakini vitu ambavyo vimeainishwa kutumika ni vya gharama ndogo. Kwa hiyo ukiangalia mradi kwa nje au kwa juu juu unaweza ukalinganisha bila kwenda kwa undani kuhakikisha nini hasa kilitakiwa kiwekwe kwenye mradi na kifanyike na kimefanyika kweli. Hapo unaweza ukawa sasa kwenye sehemu ya kusema huu mradi gharama yake ni sawa au sio sawa.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuangalia ile miradi ambayo inafanyika kwenda kwa undani na kujua nini hasa kilitakiwa kufanyika kwenye mkataba na kiliainishwa na wale waliosanifu ule mradi.
Tupe sasa salamu zako kuelekea maonyesho hayo.
Salamu zetu sisi tunataka kusema tu kwa kiujumla kwamba tunataka jamii itumie wataalamu, serikali pia itumie wataalamu kwenye miradi yake ya ujenzi. Hii itasaidia kwamba kuhakikisha miradi yote ina thamani ya miradi inapatikana na ubora pia na thamani halisi kwa maana na ubora. Kwa hiyo na hiyo itafanya miradi yote na jamii nzima kupata kile ambacho inakihitaji kwenye ujenzi na kwenye miradi yote ya ujenzi wa majengo, miundombinu pamoja na kama maji.
Sawa, na bila shaka kutakuwa kuna manufaa makubwa baada ya mkutano huu wa QS Day. Na mnategemea hivyo?
Tunategemea hivyo.
Sisi tunakushukuru sana na tunatakia pia kila laheri na pia mje kutuangalizia na miradi yetu hata sisi wenyewe binafsi, nyumba zetu ambazo tunajenga.
Saka.
Wakati mwingine tunawapiga hata waume zetu. Au hizo mtuangalie.
Tuangalie. Kwa hiyo na mimi niwashauri pia hata kwenye nyumba zenu binafsi mtumie wataalamu. Mkiacha kutumia wataalamu mtapigana ndani.
Rabia hii nyumba mume wangu Wakati naijenga au ulivyokuwa busy kazini nimetumia milioni 200.
Umenipiga.
Mume kesho asubuhi anaamka na kiu jamani.
Kwa hiyo sisi hapa kwenye kazi binafsi, kwenye kazi za umma ni vizuri kutumia wataalamu ili kupata kile ambacho nakihitaji.
Okay.
Ndio.
Tunakushukuru sana pia tunawatakia kila laheri na kazi yenu. Bila shaka nyinyi pia mkitenda vyema, haya ambayo tunayaona hatutoendelea kuyaona.
Kweli kabisa.
Anaitwa QS Bernard Ndakidemi ambaye ni rais wa chuo cha QS hapa Tanzania kuelekea taasisi ya QS
Tanzania Institute of Quantity Surveyors.
Okay, sawa. Tunakushukuru sana.
Azam TV, burudani kwa wote.